Mungu ni dini gani? Soma Yakobo
1:27 inasema ya kwamba huyu alipokuwa akili sio naam.
inasema ndio, sio hiyo, inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni hii. Soma Yakobo 1:27.
Samani. Yakobo 1:27 inasema ya kwamba dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na majane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Now, yes. Dini hii ni gani? Ndio, katika dhiki yao na dunia mawaa. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni hii. Dini hii ni gani? Ni Waadventista wa nini? Wa Sabato. Sasa kitabu hicho wanasema ya kwamba mujadiliane na dini zilizotangulia. Hebu soma hiyo Qurani 16:124, alafu utanipa commentary, fafanuzi yake. Hawa wajamaa wanajua ukweli, ni sisi twende na tuwahubirie kwa kutumia hekima tuliyopewa na kuongozwa na Roho Mtakatifu, tuwafunulie maandiko nao waweze kuelewa. Hebu soma aya 124 na 125 alafu utaenda commentary. Inasema
Kurani Surat An-Nahl 16 124 inasema hakika siku ya Sabato Jumamosi.
yes na 4, ndio maswala yanayosumbua watu wa Mungu siku hizi ni maswala ya ibada, na hilo ndilo jambo linalotatiza ulimwengu, maswala ya ibada. Sasa wanasema ya kwamba, anza upya.
Inasema hivi Qurani, hakika siku ya Sabato Jumamosi waliwekewa wale walio Jumamosi,
Yes, hakika siku ya Sabato ni nini? Wanafahamu siku ya Sabato ni Jumamosi,
Jumamosi waliwekewa wale walio katilifiana kwa ajili yake.
waliohitilafiana kwa ajili yake. Fululiza mbio mpaka 25.
Inasema na hakika Mola wako mlezi bila ya shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakitifuliana.
Ndio 125,
25 inasema waite waelekee kwenye njia ya Mola wako,
wakihitilafiana. Ndio sasa sisi tunaambiwa waite warejee kwenye nini?
njia ya Mola wako, Mola wako mlezi kwa hekima na mawaidha mema.
Njia ya Mola. Ndio, ndio. Soma fafanuzi, commentary pale, kuna kalamu nyekundu pale.
Fafanuzi inasema najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia,
Yes. Wanaambiwa wajadiliane na dini zilizofanya nini?
tangulia katika watu wa Biblia.
Shikilia, shikilia kwanza msomaji.
Yani
Kati ya Uislamu na kanisa la Mungu, dini gani ilitangulia? Ni dini gani? Ni Waadventista. Kanisa la Mungu lilianza siku ya saba baada ya nini? Ya uumbaji. Dini zilizotangulia. Na jadilianeni na dini zilizofanya nini? Watu wa soma, watu wa nini?
inasema
Yes.
25 100 najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia,
Katika watu wa Biblia, yani
yani Mayahudi na Wakristo.
na Wakristo.
Wakristo kwa kutumia
Kwa hivyo wale, shikilia msomaji, nataka uende pamoja na mimi. Wanapaswa wajadiliane na nani? Na sisi. Tayari wamekwisha jua siku ya Sabato. Hebu soma 124 commentary hapo juu, 124 commentary.
124 inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu, kwani kuifuatilia na alivyokuwa akifanya Ibrahimu.
Yes. Ndio. Shikilia. Wanajua kwamba Sabato ni siku ya mapumziko. Wanasema sio kuitunza Ijumaa tu na kuiacha Sabato siku ya nini? Hata hao kitabu chao kinasema itakapofika Ijumaa ni kufunga maduka na kuenda katika msikiti kusali na kurudi. Sijui wanafikanga kwa wanaanza kufundisha nini. Yeisemi wafundishe. Hebu soma 62:9. 62:9.
62:6
9, 62:9. Yaani wanasema Waende wakafanye sala na kurudi. Umefika pale?
Qur'ani nasema Surat Al-Jumu'a 62:9, enyi mlioamini,
Ndio. Enyi mlioamini,
ikidhaniwa sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kwenye dhikri ya Mwenyezi Mungu na wacheni biashara, hayo ni bora kwenu lau kama mnajua.
kwenye dhikri, kwenye dhikri ya Mwenyezi Mungu. Kwanza siku hiyo ni siku ya kazi. Wanasema na acheni biashara na mwende mkafanye nini? Enda mpaka 10.
10 nasema, na itapokwisha sala,
Na mkimaliza kuomba
tuwanyikeni katika nchi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu
ni kutawanyika katika nchi na kutafuta riziki.
na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mpate kufanikiwa.
Hiyo siku sio ya ibada. Ibada hata wenyewe ukisoma kuna sura hapo inaitwa Surat Al-Baqara 265 inasema, na hakika siku ya Sabato ni Jumamosi, kwenye mabano siku ya mapumziko. Iliyosalia sisi kama kanisa la Mungu ni kuenda kwao na kufanya nini? Na kuwahubiria, sababu kama ni ukweli, ukweli wanaufahamu, lakini wanao ubishi sababu hawana roho. Rudia 17:85.
10 na
Na 7:85.
kitabu ni ya Qur'ani 17:35 inasema, na wanakuuliza habari za roho, sema roho ni katika mambo ya Mola wangu mlezi, nanyi hamkupewa katika elimu ila kidogo tu.
Ndio. Yes. Yes. Hao hawakupewa nini? Ama tumechanganyikiwa? Tumechanganyikiwa? Hamjambo kanisa? Hao hawana nini? Na sisi tunayo. Yohana 14, hebu soma 14:26. Yohana 14, 14:26.
Yohana 14:26 inasema ya kwamba, inasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu,
Ndio. Yes. Kristo alipoenda alisema hata tuacha nini? Yatima. Akasema nitawatumia msaidizi akae na nyinyi. Sasa endelea.
inasema ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
Baba atampeleka kwa jina lake.
atawafundisha yote
Kwanza Roho huyu atatufundisha yote, yani kila kitu, ndio.
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Na cha pili atatukumbusha yote tuliyoambiwa au kujifundisha.
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa.
Amani anatuachia na nini anatupa? Rudia.
Inasema lakini huyo msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa.
Kwa hivyo tulipewa sisi kama kanisa Mungu Roho anatufundisha yote na anatukumbusha yote. Kwa hivyo tukienda kuzungumza na hawa mandugu zetu, tunapaswa tuwe na hekima. Wanaubishi sana. Wanaubishi, unaweza fikiria ni taaluma yao. Wanaubishi wa hali ya juu. Lakini tukiongozwa na Roho Mtakatifu na tuende tuzungumze pamoja nao, kwa hakika wataokolewa. Kuna mfumo umeletwa unaitwa Chrislam. Sijui kama mmeusikia. Ulianzishwa na Pope kama mkuu wa dini ulimwenguni na tena ni kiongozi wa nchi fulani. Mwalimu wa The Bible Prophecy atazungumzia hayo maneno. Sitaki kuingia pale. Tunaambiwa kwamba kuna mbinu imeanzishwa inaitwa Chrislam. Lakini wakati tutafika kwa dhiki, wakati kutakuwa na mambo ambayo yanazungumziwa katika Danieli 12 mstari wa kwanza, hawa jamaa wana ukweli na tukienda kwao watakuja upesi. Tuko pamoja?
Amen.
Ningependa tuangalie kitabu hapa in the Great Controversy. Great Controversy page 7 inasema, and as Ellen White herself noted in the Great Controversy, the fact that God has revealed his will to men through his word has not rendered needless to continued presence and guiding of the Holy Spirit. Tuko pamoja?
Amen.
Mungu hajaacha watu wake siku moja.
Lakini ameruhusu Roho wake Mtakatifu azidi kuwaongoza. Tuko pamoja? Tunaona ya kwamba hakuna mtu aliyehubiri Injili akakuwa rafiki wa mataifa. Paulo mwenyewe alihubiri Korintho, akaenda Thesalonike, akaenda Galatia, akaenda Efeso, Filipi. Lakini watu wa mataifa hawakuwa rafiki. Hakuna siku utahubiri Injili uwe rafiki wa mataifa. Hebu soma wa Filipi 1 mstari wa 11 na 12. Huyu jamaa alidhihakiwa, lakini alisimama na kweli ya Mungu. Alikuwa na hekima. Hebu soma.
Wafilipi 1:11 inasema, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo,
Ndio. Ndio. Kwa njia ya Yesu Kristo,
kwa utukufu na sifa ya Mungu.
Ndio.
Lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kueneza Injili.
Lakini ndugu zangu, mambo yaliyopata Paulo yalitokana na kueneza nini?
Injili.
Alidhihakiwa. Kuna mahali alienda akahubiri, ako na wafuasi wengi. Ako na mtu anaitwa Akila, ako na mtu anaitwa Claudia, ako na mtu anaitwa nani? Dema. Lakini Dema alifika mahali akamwacha, akapenda ulimwengu. Akasimama na Barnaba, akasimama na Marko. Lakini Marko kuna mahali walikuwa wanaenda kuhubiri, wakiona hali imekuwa ngumu, kama sasa tupange AMR, twende tuhubirie Waislamu, mambo ikichacha mtu anatoroka. Paulo alisimama wakati Marko alikuwa anamuhepa, Barnaba akasema Bwana, akaambia Barnaba, mimi sitaki kutembea na Paulo tena, sihubiri naye, tunaenda kuhubiri, mambo yakiharibika anahepa, ananiwacha. Barnaba akasema ya kwamba nitanoa makali yangu ya upatanisho, nitakupatanisha wewe na Mariko, mtakuwa kitu kimoja. Alitumia hekima. Kwa hivyo sisi tunapokumbana na hali ngumu, Paulo alienda akahubiri Timotheo. Kufika kule akapigwa, akazirai, watumishi wakamwombea. Aliponyanyuka akauliza, wapi hakujahubiriwa, tufanye nini? Hakukata tamaa. Soma kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wa anzia mstari wa 4 mpaka wa 8.
Mstari wa 4 inasema, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote.
Yes. Ndio. Yes. Bali wewe, cha kwanza uwe na kiasi katika mambo yote,
Vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza hudumu yako.
vumilia mabaya. Ndio. Enda 6.
6 inasema, kwa maana mimi sasa naminiwa na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Yes. Namiminwa. Paulo anasema mimi sasa namiminwa na siku ya kufariki kwangu imefanya nini?
Umefika.
Imefika. Endelea.
Inasema, vimenipiga vita vilio vizuri,
Hii fungu watu wanatumianga kwa matanga sana. Ati huyo mtu amepiga vita vilivyo mwendo
vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Vita tunavyozungumzia hapa sio vita vya ulimwengu tu humu ya vita ya mapanga na mauswadi. Vita viko hapa, vita vya kiroho. Vita hivyo nataka ushikilie hicho kitabu, hatujakimaliza. Tuangalie vita hivi, kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10 na 11.
Waefeso 6
10 na 11.
10 inasema ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Yes. Hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana
na katika uweza wa nguvu zake.
na katika uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Ndio.
Kwa maana kuzishinda kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Yes. Vita tunavyozungumzia si juu ya damu na nini? Damu na nini kanisa? Juu ya damu na nyama,
bali juu ya mfalme na mamlaka,
juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi mabaya
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo
mabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Sasa hapo ndio Paulo anasema katika ulimwengu wa roho amehubiri kila mahali, injili imefika mpaka anasema kama ni mwendo nimefanya nini? Kama ni vita vya imani nimevipiga. Ndipo sasa rudi katika Timotheo 4 mstari wa 7, tuende pale ndio ieleweke.
Timotheo wa kwanza.
Ndio, 4 mstari wa 7.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 7 inasema,
Yes.
bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae.
Unasoma kitabu kipi? Timotheo wa pili 4 mstari wa 7.
Timotheo wa pili 4 mstari wa 7.
Yes.
Nimevipiga vita vilio vizuri,
Paulo sasa anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, Na kama ni imani, ni imani ya Yesu iliyozungumziwa katika Ufunuo.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Imani amefanya nini? Ameilinda. Malizia 8.
Inasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Yes. Ndio. Kwa hivyo tujue baada ya vita, baada ya kazi, tumewekewa
taji.
Taji. Tumewekewa taji. Na punde tutakaporuhusu Kristo atutumie tunapoenda katika mataifa kuwahubiria, tujue ya kwamba hakuna adui atakaye tufanya nini? Atakaye tusitishwe. Hebu soma Isaya 54 fungu la 17. Tusitishwe, anasema kila silaha ifanyayo nini?
Isaya 54 mstari wa 7 inasema ya kwamba 17 inasema Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
17. Ndio. Yes.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Tutakapoenda kuhubiri, kila silaha itakayoinuka juu yetu haitafanya nini? Kwa hivyo kama ni kuhubiri, tuhubiri kwa nguvu, tusitishwe. Naamini ya kwamba katika kanisa Mungu amepeana karama mbalimbali. Hiyo karama uliyopewa, kama ni ya unabii, itumie. Kama ni ya kupambanua roho, nini, lugha, itumie. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4. Sababu huyu akiimba, huyu ahubiri, tunaambiwa roho ni yeye yule. Mimi niimbe, wewe uombe, wewe utoe zaka, wewe ushughulikie yatima, pia ni kipaji. Kuna mwingine, shikilia kwanza. Kuna mwingine ni mzuri katika kuhubiri, lakini kuwa shamazi pale kwa mlango hawezi. Unajua shamazi akiwa pale anapaswa awe mtu mwenye tabasamu kwa uso. Hata mgeni akipita pale akisema karibu mgeni, anaingia. Lakini kama ni shamazi pale na umenuna, unasema mgeni karibu na umenuna, hakuna mgeni ataingia. Tunaambiwa hivyo ni vipaji. Hebu soma.
Wakorintho wa kwanza 12:4 nasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Ndio. Pana tofauti. Wewe unasoma, nilisema tunaendea pamoja. Wanasema kuna tofauti ya karama, bali Roho Ndio.
ni yeye yule. 5 inasema, Tena pana tofauti za huduma,
Ndio. Pana tofauti za huduma,
na Bwana ni yeye yule.
Bwana ni yeye yule. Ndio.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Bali ni Yesu atendaye kazi katika Kwa hivyo tujue ya kwamba tuna madeni ya kulipa.
wote.
Tunapaswa twende katika mataifa na tukahubiri. Tuwe kama Paulo. Unajua Paulo hakuna uovu ambao hakufanya katika ulimwengu. Kama ni kuua watu aliua, kama ni kudhihaki, kama ni nini alifanya. Ndiposa hakuna mtu mtume yeyote angetumika kwenda kumzungumzia. Hata Barnaba hangeenda, Mariko hangeenda, Akila hangeenda, Priska hangeenda, Hakila hangeenda. Ndiposa Kristo mwenyewe akashuka, akampiga kwa umeme. Akasema, Paulo, mbona wafanya nini? Wanitesa. Alikuwa anaenda wapi? Dameski. Hapo akauishwa. Ndiposa tunaambiwa katika safari ya imani usijione ya kwamba wewe ni mwema sana. Unajua tutashangaa tukifika mbinguni tunapata makahaba wa tayari wako pale, watoza ushuru. Hebu soma Mathayo 21, Mathayo 21 anzia 28.
Mathayo 21:28 inasema ya kwamba, lakini mwonaje?
Enda mpaka 31. Ndio.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yes.
Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mzabibu.
Ndio. Mwanangu, Shikilia. Huyu mtu alikuwa na wana wawili. Akaambia wa kwanza yule mkubwa ya kwamba nenda ukafanye kazi katika shamba la mizabibu.
Mzabibu.
Huyo akasema naenda, na
Hakuenda.
Soma.
Akajibu akasema, naenda bwana.
Ndio.
Asiende.
Asiende.
Akamwendea yule wa pili akasema vile vile.
Akamwendea wa pili akasema,
Naye akajibu akasema, sitaki.
Sitaki.
Baadaye akatubu akaenda.
Ule wa pili akaambiwa na baba yake, mwanangu, nenda katika shamba la mizabibu. Akasema, baba, siendi. Lakini akarudi akasema, baba, nimekosa, naye naenda.
Naenda.
Katika shamba la mizabibu Mungu anao watu. Kuna yule ambaye ametumwa katika shamba, umetumwa kuhubiria watu, una karama lakini umekaa nayo. Unasema Bwana naenda, nitume, naenda na uendi. Lakini kuna mwingine anasema Bwana sitaenda, lakini anafikiria moyoni, baba nimekosa, nisamee, naye naenda. Sasa swali linauliza, rudia swali, endelea, endelea.
Inasema, Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Je, ndio, katika hao wawili yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Wakamwambia, ni yule wa pili.
Ndio, si ni yule wa pili? Kama umekosa juu ya Mungu, tunaambiwa kwamba unakiri makosa, na Mungu ni mwenye rehema, anafanya nini? Na kusamehe. Fululiza.
Inasema ni yule wa pili.
Ndio, ndio,
Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
yes. Amini nawaambia, watoza ushuru na nani? Na makahaba.
Makahaba.
Tusistaajabu tukifika pale wako pale. Sisi huenda tumezaliwa katika kanisa, ukweli tumeujua. Ukiambiwa unasema baba, si tumezaliwa SDA, ni nini hatujui? Unatuambia nini bwana? The Bible is new day by Hakuna mtu ambaye anajua kila kitu, lakini maandiko ni mapya kila siku na yaliandikwa ili kwamba yatufundishe.
Day.
Ukisoma Timotheo wa pili 3:16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo. Kwa hivyo tufahamu ya kwamba maandiko haya yanatuonya, yanatuongoza, yanatuadhibisha. Turuhusu Roho wa Mungu atuongoze. Sawa sawa, wapendwa.
Amina.
Kuna swali lolote? Jambo lolote? Asante. Ndio. Yes. Asante. Hamjambo kanisa.
Hatujambo.
Ameuliza swali zuri sana ya kwamba mbona walionelea katika kanisa letu tuwe na idara ya AMR, na mbona kama tunaenda kuhubiri nao katika midahalo na mihadhara lazima tuvae vile vilemba, joho na hivyo. Si hilo ndilo swali? Sasa nataka tuangalie katika maandiko, kitabu cha Danieli, Danieli 3 mstari wa Danieli 3, soma mstari wa anzia 19.
19 Sema ya kwamba ndipo Nebukadneza kaja ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego.
Yes.
Basi akatoa amri watie moto ile tunuru mara saba kuliko desturi.
Bas, shikilia. Huyu ni Shadrach, Meshach na nani?
Abednego.
Wanatiwa katika tanuru la moto. Enda 21.
21 inasema, basi watu wao wakafungwa hali wamevaa suruali zao.
Yes. Suruali inaitwaje kwa Kiingereza? Trou? Kwa hivyo trouser ni ya wanaume au wanawake?
Trouser.
Shadrach na Meshach ni wanawake ama wanaume?
Wanaume.
Trouser ni ya? Na kuna trouser ya wanawake na wanaume kwa Biblia.
Wanaume. Wanaume.
Haya, hali wamevaa suruali
Hali wamevaa suruali zao na kanzu zao.
ndio na
Kanzu.
kanzu. Tuko pamoja?
Amen.
Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wamevaa suruali zao na kanzu zao, ndio?
Inasema na joo zao.
Yes. Na joho. Na Waislamu wanavaanga ama wavai? Kwa hivyo ni nani wanafaa wavae hiyo manguo? Ni nani? Wewe. Namaliza?
Inasema na mavazi yao mengine.
Ndio. Na mavazi yao mengine.
Mengine.
Hayo mavazi, joho, kanzu, suruali ni za wanaume. Na wanasema walipokuwa katika tanuru la moto kulionekana mtu wa aina ambaye ni malaika. Pia naye alikuwa amevaa
Vile vile.
Haya, swali hilo limejibika. Mbona tunavaa vile? Haya, enda kitabu cha Kutoka 28 mstari wa 4. Mavazi tulipewa hayo mavazi na yalikuwa mavazi ya kikuhani pale. Isoma
Kutoka 28 mstari wa 4 inasema na mavazi watakayo yafanya ni haya:
mstari wa 4. Yes. Hiyo ni mavazi ya kikuhani, ndio.
kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu yake ya kazi ya urembo
Kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu yake ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi.
na kilemba na mshipi.
Tuko pamoja?
Amina.
Kwa hivyo, lakini tukiwa katika ibada hicho hatupaswi kufunika kichwa kwa wanaume. Hatupaswi kufunika kichwa. Hiyo najibu kwa ile mavazi ambayo waliuliza. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 4. Hatupaswi kufunika kichwa, hao ni wanaume.
Wakorintho wa kwanza
11 mstari wa 4.
11 mstari wa 4 inasema kila mwanamume asalipo
Ndio. Asalipo au anapo hutubu, ndio.
au anapohutubu naye amefunukiwa kichwa,
Amefunikwa kichwa,
yuaibisha kichwa chake.
yuaibisha kichwa.
Chake.
Kwa hivyo wanaume tukiwa katika ibada haipaswi kufanya nini? Kufunika kichwa. Haya, Yesu atakapokuja, mbona ati tunaenda kuhubiria na mbona hiyo nini iko katika kanisa letu, hiyo kitengo cha AMR? Tuna madhehebu mangapi katika ulimwengu huu? Mawi. Tunalo kanisa la Mungu na tunalo Santi na tunalo kanisa la Shetani. Na nilisema jana ya kwamba in the catechism wanasema ya kwamba all the Sunday churches are not our sisters but they are our daughters. Mwalimu wa Bible prophecy najua atamalizia hayo. They are not our sisters but our daughters.
Daughter.
So all the Sunday churches wako katika hii umbrella ya Rumi. Na hao wengine sasa nataka tuangalie kitabu cha Isaia 9 mstari wa 13, anza 13.
Isaia 9:13 inasema ya kwamba lakini watu hao hawakumwelekea yeye aliyewapiga wala kumtafuta Bwana wa majeshi.
9:13. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo Bwana kia
Na mkia. Kuti na nyasi.
nyasi.
Hebu endelea tuone kuti ni nini na nyasi.
Inasema mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa.
Ndio. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye nini?
Kichwa.
Mwalimu wa unabii atawaeleza mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa ni nani. Alafu
Na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
nabii afundishaye uongo ndiye nani?
Mkia.
Nabii wa Waislamu anaitwa nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
Hiyo mwalimu wa unabii ataingilia pale, kuti na nyasi.
Ndiposa ukienda Zekaria 13 mstari wa 8 anasema tuna mafungu mangapi? Matatu. Mawili yatakataliwa mbali, lakini la tatu litabaki humo, na Bwana atalitafuta hilo fungu. Soma 13:8.
Zekaria 13:8 inasema ya kwamba hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali,
Yes. Ndio. Tungefanya demonstration hapa, lakini sababu ya muda, wanasema mafungu mawili yatakataliwa mbali,
mbali, nao watakufa, asema Bwana.
na hayo mafungu mawili yatakufa, asema Bwana.
Bwana. Lakini fungu la tatu litabaki humo.
Lakini fungu la tatu, fungu la tatu wanazungumzia kanisa la Mungu. Tunalo kanisa la siku ya kwanza na tunalo hili dhehebu la Wasuni au la Waislamu. Hayo mafungu mawili yatakataliwa mbali, lakini fungu la tatu tungefanya demonstration. Fungu la tatu hili litapitishwa katika moto. Hebu endelea.
Inasema, nami nitali
Yes. Unakata nyuma na mbele. Na Yeremia anasema